Mwanzo wa wokovu wako ulishangaa, ukasema hakika Yesu anipenda. Hatimaye wokovu ukauzoea, ona sasa kushangaa kumetoweka. Upendo, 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 upendo wa kwanza umekwenda wapi?
Yatafakari maisha ya baba yetu Ibrahimu,
Alihamishwa hamishwa na kuwa mgeni aendako.
hata Yakobo ndugu yetu na Waisraeli wote,
Walihamishwa hamishwa na kuwa wageni waendako.
ili wasipate uwenyeji wamtafute Mungu wao.
Walihamishwa hamishwa na kuwa wageni waendako.
Kwani mgeni siku zote mambo yote kwake ni mapya.
Yeye huyo hujifunza na kumpendeza Bwana wake. Upendo, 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 upendo wa kwanza umekwenda wapi? Sasa wokovu wako ni wa kawaida, hakuna jambo tena likushangazalo. Wokovu ni kujifunza kila wakati. Jilinde sana na uwenyeji wokovuni. Upendo, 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 upendo wa kwanza umekwenda wapi?
Hata hivyo maandiko yasemaje kwa habari za siku za mwisho? Upendo wa wengi utakuwa nayo maasi yataongezeka.
Bali ninakushauri wokovu wako takuwa imara kwa hali ya ugeni. Wokovu, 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 wokovu wa kwanza umekwenda wapi? Imani, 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 imani ya kwanza imekwenda wapi? Upendo, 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 upendo wa kwanza umekwenda wapi?
Amen. Hebu tumpigie makofi Mungu wa mwanzilishi. Tumpigie makofi ya nguvu.
Amen. We give him a hand clap, more clapping, and more clapping.
Muongezeni tena. Muongezeni tena. Asante sana.
Amen.
Asante sana. Hii ni shukurani kubwa.
We are so grateful
Mungu anapotuleta namna hii,
when God brings us together like this.
hatukuja kwa nafsi zetu.
We have not come on our own.
Mungu ndiye anataka tuje kanisani.
It is God's wish that we should be in the church.
Alisema wala msiache kukusanyika pamoja
He said that we should not forsake assembling together and having fellowship, because such sacrifices are well pleasing to God.
na kushirikiana, maana sadaka kama hizo ndizo zipendezazo Mungu. Sasa hii ni sadaka yenye kupendeza Mungu, kukusanyika pamoja, kutokuacha kukusanyika pamoja.
So this is a sacrifice which is pleasing God, gathering together, not forsaking, assembling together.
Maana tunapokusanyika, Mungu huwa tayari ametuma neno kwa ajili ya nafsi zetu.
Because once we assemble together, God has already sent the word for the purpose of our souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana neno amekwisha kulituma kwa ajili ya nafsi zetu.
He has a word that he has already sent for the purpose of our souls.
Sasa tunakusanyika ili tuambiwe yale yatupasayo.
So when we assemble together, so as to be told what we ought to be told.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana tunakuja.
And that's why we are coming.
Unajua ni jambo la kupendeza Mungu sana.
You know, it's something very pleasant before God that brothers, that they sit together in unity.
Wandugu wakae pamoja kwa umoja. Sisi sote tunatulia, tunasikiliza mtu mmoja, tunafunga midomo yetu kabisa, alafu tunaweka wazi masikio.
So we are all come here. We are listening to one man. We are closing all our mouths. And then we are opening our ears.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasikiliza mtu mmoja.
We are listening to one man.
Kwa nini?
Why?
Maana hatumsikilizi yeye, hatusikilizi neno litokalo kwake yeye.
Because we are not listening to him. We are not listening for a word from him.
Neno tunalosikiza linatoka kwa Mungu.
The word that we are listening is coming from God.
Haleluya. Na Yesu alisema kile kitokacho juu huwa kijuu ya yote, huwa kiko juu ya yote.
Hallelujah. And Jesus said, whatever comes from above, it is above everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunasikiliza neno liliotoka huko mbinguni likatumwa kwa mtumishi wake, likatumwa kwa mnenaji.
So we are listening to the word which is coming from heaven and has been sent to his servant of God, and he has been sent to the speaker.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa yeye anaposimama ana maneno yatokayo huko juu ambayo yako juu ya yote.
So when he stands here, he has words which are coming from above, which are above all.
Ndio maana sote tunanyamaza, tunamsikiliza ili ufaulu.
That's why we are all keeping quiet. And we are listening to him so that we may be successful.
Sasa neno hili sasa ufuata,
This word, you follow it.
unamfuata ule mhubiri, anaenda wapi, anafundisha nini, anaonya nini.
You are following the preacher. Where is he going? What is he teaching about? What is he warning about?
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unamfuata kule endako, unamfuata kule endako, unamfuata, utakutana na maneno yako njiani.
So you follow him. Where he goes, you follow him. Where he goes, you follow him. You are going to meet with the word there.
Yule mwanamke kweli alikuwa ni mganga, anatumiwa na shetani, lakini akafanya neno moja, kila akikutana na watu wa Mungu
That damsel truly was a soothsayer. She was being used by the devil. But she followed one word. Every time she met the people of God, she's uplifting the God of these people.
anainua Mungu wa wale. Mungu aliumba mbingu na nchi, akafanya hivyo siku nyingi.
The God who created the heaven and earth. And she did that for many days.
Haleluya.
Hallelujah.
Akafanya hivyo siku nyingi.
She did that for many days.
Paulo akasikitika, roho yake ikasikitika.
Now Paul was grieved. His soul was grieved.
Kwa nini yule anatumiwa na pepo?
Why is she being used by the devil?
Lakini kila anapotuona anainua Mungu wetu.
But whenever she sees us, she's uplifting our God.
Hapa kuna kitu kizuri hapa.
Then there is something good in her. So he was grieved in his heart.
Akasikitika Paulo, akakemea yule pepo.
And he rebuked the devil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. He told the devil, I'm commanding you in the name of Jesus Christ to come out of her.
Akamwambia, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyo. Akamtoka saa ile ile.
And the demon went out right away.
Ile pepo ilitoka kwa sababu
So that demon was there because that this man was together with the people of God.
mtu huyu ameshikana na watu wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Amependezwa na maneno ya Mungu, akatangazia watu.
She had been pleased with the words of Christ. And she was announcing to the people.
Kila akiwaona anaambia watu, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wao wahubiria watu maneno ya wokovu,
Everything she sees them, she's telling the people that these servants are servants of the Most High God who are preaching to people words of salvation.
alafu anarudi kutupa mruka.
And then she goes back to soothsaying.
Akafanya hivyo siku nyingi, akawafuata sana kila siku, anapiga kelele huko nyuma, lakini si kelele za fujo, anatangazia watu, hata si wale bwana zake tu, kila atakayesikia ajue hawa watu wapitao hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubiria watu maneno ya kuokoka.
So she did that for many days. She followed them every day. She was shouting behind them, but not shouting in confusion. She was announcing to the people, not the soothsayer, that everyone who will hear this, he should know these people, they are the servants of the Most High God, who are preaching to people words of salvation.
Haleluya. Hili neno hili likafanya huyo mwanamke atoke pepo.
Hallelujah. So this word made this damsel to be set free from demons.
Wale bwana zake walipojua faida zao imepotea, wakawafuata hao kina Paulo, wakawaambia imetosha, nendeni vijiji vingine pia mkahubiri, ondokeni mpakani mwetu.
Her masters, when they knew that the benefit had gone away, they followed Paul and told them, this is enough. You may go to other villages and cities and preach there. Leave this city.
Wao wakaendelea mbele na kuhubiri Injili, lakini yule mwanamke amepana ile pepo ya waaguzi.
So they went ahead and preaching the gospel. But that damsel had already been set free.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo wewe nawe ukiwa utashika neno hili,
So you also, if you are going to uphold the word, the preach, where is he going?
mhubiri anaenda wapi? Mhubiri anasema nini?
What is the preacher saying?
Anafundisha nini?
What is he teaching about?
Anaonya nini?
What is he warning about?
Mfuate nyuma yake, enda na yeye, enda na yeye.
You follow that word. Go behind him. Go together with him. Go together with him.
Haleluya!
Hallelujah.
Yale mema unayoyahitaji Mungu atayaleta kwako.
Or the good thing that you need, God will bring them to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba ni siku ya Jumapili na neno liko tayari, mnenaji naye yuko tayari.
So I really thank God that this is a day of Sunday and the word is ready and the speaker is also ready.
Ni letu sisi kumpa masikio
The thing that we have to do is to be attentive and listen to him, listen to him.
kusikiliza yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake yametiwa ndani yake mnenaji.
All that God of the founder mother in his servant has been put in the heart of the speaker.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting time, let us all bow down our heads so that we may give him a chance early, that he may be able to minister unto us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutuleta kwa amani, kwa kutuleta Bwana ili tuweze kusikiliza. Baba, ninakushukuru hata wale ambao hawajafika Bwana, ondoa vizuizi barabarani, ondoa vizuizi na kila pingamizi, ili wafike Bwana, waje wasikie neno hili ambalo tayari umeliweka ndani ya mnenaji. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, Mungu anakuja pale pale, anakuja pale pale.
So become where you are. God is coming right there. God is coming right there.
Kila mtu anamtembelea, kila mtu anamtembelea.
Everyone will be visited. Everyone will be visited.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu Pastor Rimba, uje unene na sisi.
Welcome, Pastor Rimba. Come and talk to the people.
Tuko tayari hapa, tunataka kusikiliza.
We are already here. We want to hear the word.
Nena kila neno Mungu wa mwanzilishi analokuamuru, analokupa, achilia.
Speak every word that the God of the founder is giving you, which is giving you. You just release it to the people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana Pastor, karibu sana, uje unene nasi.
Welcome, Pastor. Welcome very much. Come and minister to us.
Sisi tuko tayari, tunataka kusikiliza.
We are already. We want to hear the word.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Amen. Ni Jumapili njema, Mungu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
It is a good Sunday that the God of the founder has brought us together.
Jumapili ya baraka nyingi nyingi tu.
It is a Sunday of many blessings.
Amen.
Amen.
Kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
By the prayers of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
tumeletwa pamoja ili kumsikiliza
we have been made to assemble together so as to hear him.
mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
Listen or hear the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Amen.
Amen.
Ndio maana tumetiwa nguvu
That's why we are strengthened
kuja pamoja.
to assemble together.
Yeye
He,
kama nilivyokuambia juzi,
as I told you the other day,
hupewa neno
is normally given the word,
akasema ndilo hilo.
and then he says, here is the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini huko mbele
But ahead as you go,
Mungu ataongoza.
God will guide you.
Na leo Mungu yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake.
And today, God again is together with us in his servant.
Tunatarajia baraka nyingi nyingi.
We are expecting many blessings.
Amen.
Amen.
Tumetiwa nguvu
We have been strengthened
kutoka manyumbani mwetu.
coming from our houses.
Si wewe umetaka, ni Mungu ametaka.
It is not your will, but the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeona kulindwa wiki yote
You have seen you are secured the whole week
na kutiwa nguvu
and strengthened
hata umefika.
until you have come to this day.
Si uwezo wako,
That is not your strength.
si kutaka kwako,
It's not your will.
ni Mungu ametaka.
It is the will of God.
Maana ana makusudi ndani yako, ndani yangu.
Because he has some purposes in you and in me.
Kwa Kwa sababu sisi hatukujiokoa wenyewe,
Because we did not save our own selves,
tumeokolewa kwa neema katika Bwana Yesu.
we are saved through the grace of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Si wewe ulitaka kuokoka,
It is not you who wanted to come to salvation.
ni Mungu alipenda,
It is God who wanted you to come.
ni Mungu alikuchagua.
It is God who chose you.
Hata ijapokuwa ulikuwa umepotea huko, huko na huko katika dhambi,
Even though you are lost here and there in sin, but He
lakini yeye akakuchagua, akajua ijapokuwa huyu amepotea kule na kule,
chose you. He knew that even though you are lost here and there,
lakini kwa sababu ni mipango yangu
but because it is my plan that he should inherit the kingdom, I will one day save him,
aurithi ufalme, siku moja nitamuokoa, ijapo shetani amemuiba.
even though the devil has stolen him.
Hasa kule kote tulikokuwa kule mabayani katika dhambi,
So, where we were initially in sin,
ilikuwa tumeibwa na shetani.
we had been stolen by the devil.
Amen.
Amen.
Tulikuwa tumeibwa, lakini kwetu ni hapa hapa kwa Mungu.
We have been stolen. But this is now our home.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko kote tulikuwa tumeibwa huko,
All those areas had been stolen.
lakini kwetu ni kwa Mungu hapa.
But our home is where we are now in God.
Ndio maana ulitembea huko, ukatembea huko, ukatembea huko.
That's why you went all those areas.
Mimi nami nilikuwa huko na huko na huko,
And I was also there, here and there.
lakini
But
Mungu siku moja akajua
God one day knew that this one, I'm going to save him.
huyu nitamuokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi nilikuwa kwetu huko
And I was right at my home there in Chonyiland.
Chonyi huko Mariakani, ilikuwa kama Amerika kwangu.
Mariakani was like America to me.
Nafanya kusikia baba zangu wanakuja huku kutafuta ng'ombe
I hear my fathers were coming this side to come and buy cattle
ili wakachinje makaburini.
so that they may go and slaughter during their funerals.
Wanakuja na miguu,
So they come here walking.
hakuna magari.
There was no motor vehicles those days.
Nasikia wanaenda Mariakani huko
So I hear them going to Mariakani
kutafuta ng'ombe, maana huko ziko rahisi.
to go and buy cows because they are cheap sold there.
Wanakuja wanamaliza wiki nzima,
So they come here, spend the whole week,
baadaye unaona wamerudi na ng'ombe zao,
and then you see them coming back with the cattle, having tied them in their necks.
wamefunga kamba kwa shingo. Mtu yuko tayari mtoto asisome,
One is ready for his children not to go to school,
yuko tayari akose nguo,
that he's ready even to be without clothes, but at least to get a cow so as to slaughter at the grave
lakini apate ng'ombe ya kuchinja kaburini mababu yake, mababa yake, mandugu yake.
of his forefathers, or maybe his father, or his brother.
Maana asipofanya hivyo hatakuwa salama.
Because if you don't do that, he will not be safe.
Na wafanya hivyo kwa kupenda,
And they do that with a lot of love.
hata hawajuti kwa sababu mwana amekosa fee,
They are not regretting because the children have not gone to school.
hata hiyo elimu hawaioni, hawana thamani nayo.
In fact, they were not valuing the education.
Anasema mimi nikose ng'ombe kwa baba yangu
That they say, I did not slaughter a cow for my father and to my uncle.
na kwa mjomba wangu, hiyo haiwezekani.
That is impossible.
Watoto wakae bila kusoma,
Let the children stay home without going to school.
na hawajuti,
And they are not regretting.
ati wajute.
That they regret.
Hata kesho aone mtoto amekaa haendi shuleni, basi ajute.
Until he sees the children have stayed without going to school, and then he regrets.
Maana wanafanya hivyo
Because they are doing that
kwa hiari ya mioyo yao,
because with willingness in their heart, with joy in their hearts, with love in their hearts, knowing that was righteousness.
kwa furaha mioyoni mwao, kwa kupenda mioyoni mwao, wakijua hii ndio haki. Babu zetu walifanya hivyo na walituagiza hivyo,
Our forefathers did that, and they commanded us also to do the same.
na kesho utaona wako salama.
And tomorrow you find them, they are very safe.
Amen.
Amen.
Maana ile sheria ya baba zao ile hawaifuati kwa majuto,
Because the law of their fathers are not following the law with regret.
wanaifuata kwa kupenda,
They follow the law with love, with joy.
kwa furaha. Hata magumu yakaja hawajuti, maana wanajua hii ndio haki.
Even if hard things come, they are not regretting because they know this is what is right.
Amen.
Amen.
Wanajua hii ndio haki.
They know this is what is right.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kesho utaona njia zao zinafanikiwa,
And you find them tomorrow, their ways are successful.
na wanasema ndio, ile miungu ya babu yangu imekubali.
And they're saying, yes, the gods of my fathers have now accepted.
Na ni rehema za Mungu tu, maana Mungu anawaona hawajui wafanyalo,
And those are mercies of God, because God knows they don't know what they're doing.
na lile wanalolifuata ijapo si la Mungu, lakini hawalifuati kwa majuto,
And whatever they are following, even though it is not godly, but they're not following it with regrets.
na ni kwa sababu ile kweli hawajaijua.
And it is because they have not known the truth.
Mungu anafanikisha njia zao.
So God is prospering their ways.
Amen.
Amen.
Anajua si kwa yale waliofanya,
He knows that in whatever they're doing, but because they don't know the truth,
lakini kwa sababu hawajui kweli, na lile wanalolifanya ni kwa furaha, ni kwa kupenda,
and whatever they're doing, they're doing it with love and joy.
Mungu anawaangazia mwangaza.
So God is giving them light.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Unaona kesho anasema ndio,
You find them tomorrow saying, yes,
Mungu miungu imetimiza,
our gods have fulfilled,
imekubali sadaka zetu,
have accepted our sacrifices.
miungu ya baba yangu imekubali.
The gods of my fathers have accepted.
Tusomee
You read for us
Waefeso 2:8.
the book of Ephesians, chapter 2, verse 8.
Anasema tumeokolewa
He says we are saved
kwa neema,
through the grace,
mtu asije akajivuna
so nobody should be proud to see that it is through his own strength or through his own ability.
akaona ni kwa nguvu zake, ni kwa uweza wake, ni kwa neema.
It is through grace, because we are created that we may do what is right.
Maana tuliumbwa tutende mema, na ikiwa tuliumbwa tutembee katika mambo ambayo Mungu aliyatanguliza ili sisi tuendele kwayo,
So if we are created to walk in things which God did before, so that we can walk in them, that we may follow them.
tufuate hayo, basi nguvu iko ya kutufanya tuyafuate yale ya Mungu.
So the strength is there to make us follow them, the ways of God.
Amen.
Amen.
Maana tuliumbwa
Because we were created to do what is right.
tutende mema, si uwezo wetu.
It is not through our own power or ability.
Basi nguvu iko ya kutufanya yale ya Mungu tuyafuate.
So the strength of God is there to make us do the will of God.
Tusomee.
You read for us.
Kwa maana nimeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
For by grace you are all saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimekwambia hata asubuhi ya leo tumeletwa mbele za mtumishi wake,
That's why I told you, even all the problems you are brought before his servant,
ni neema.
it is grace.
Umeona umetiwa nguvu kuinua mguu wako, si kwa sababu wewe umetaka, yuko mwingine ametaka, lakini ameinua mguu ukakataa,
You see that you have been strengthened, lifting your leg. It is not because you are willing. There is another one who has will, but he has tried to lift his leg and he was unable
maana Mungu hakukubali.
because God had not accepted.
Ndio Paulo anasema tumshukuruni Mungu kwa kila jambo.
That's why Paul is saying, let us thank God in everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni neema hata kuona umeinua mguu umefika.
It is grace until you see you have lifted your leg.
Umeona hata umeona umeinua mkono namna hii, ni neema ya Mungu.
If you find that you are able to lift your hand, that is the grace of God.
Hata ukiona umeinama kitu kimeanguka umeokota, ni neema ya Mungu.
If you find that you have bent down, you have picked something, that's the grace of God.
Ni Mungu amekujalia neema ya kuweza kuinama.
It is God who has enabled you to have grace. Grace to bend down.
Hata ukiinuka hivyo unamwambia Mungu asante.
And when you stand up again, you should say thank you to God.
Na ukisoma chini anasema tuliokolewa kwa neema hiyo,
And if you read again, it says, we were saved through that grace, and God brought us that we may do some good deeds,
na Mungu akatuleta tutende matendo mema aliyoyaweka yeye tangu kwanza.
which he put them before.
Matendo mema yapi?
Which good deeds?
Amri zake.
His commandments.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema heshimu baba na mama, ni amri zake.
He says, honor your father and mother. Those are his commandments.
Uwezo huko wa kumfanya mwana atii
So the power is there to make the child obey.
ni yeye apende.
It is for him to love.
Aamini.
To believe.
Uwezo uko, si nguvu zetu, ni kipawa cha Mungu, si wewe umetaka.
The power is there. It is not through our own strength. It is a gift of God. It is not your will.
Hata ukiona umetiwa nguvu kumtolea Mungu, hata uone baraka, si wewe umetaka, ni Mungu amekutia nguvu kutii lake, maana yeye ndiye alisema mtumikieni Mungu.
Even if you see you have been strengthened to give to God until you see blessing. It is not your will. It is God who has strengthened you that you may obey his word. Because he's the one who said you should serve him.
Sasa ukiona umewezeshwa, si kitu cha kujivunia, ala useme mimi nilitolea Mungu na Mungu akanibariki hivi na hivi.
So if you find that you have been enabled, it is not something that you should be proud about. Or maybe you say that I gave to God and God blessed me this and this.
Si nguvu zako, ni nguvu za Mungu zilikuja zikakuwezesha kutimiza sauti yake,
It is not your strength. It is the strength of God that came upon you, enabling you to fulfill his voice as Ibrahim was enabled, because in his heart there was love.
kama Ibrahimu alivyowezeshwa, maana ndani mwake mlikuwa nakupenda. Amen.
Amen.
Ndio akaambiwa usichinje mwanao, angalia nyuma, kondoo iko.
That's why he was told, do not butcher your child. Look behind you. There is a ram.
Ndio nimekwambia tumeletwa leo mbele za mtumishi wako, si mbele zangu mimi.
That's why I told you you have been brought here today before the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni yeye ametutia nguvu.
It is God who has strengthened us.
Kijana, ni yeye amekutia nguvu.
Young man, it is God who has strengthened you.
Kilichoko ni uwe na kupenda kule moyoni,
What is there? You should have love in your heart,
kule kutaka kule moyoni, kule kufurahia kule moyoni, kule kuamini kule moyoni.
the willingness in your heart, rejoicing in your heart, believing in your heart.
Nguvu za Mungu ziko za kukufanya wewe na mimi tuitii hii amri ya Mungu hii.
Then the strength of God is there to make you and me to obey the commandment of God.
Ni wewe upende, ni wewe utake, ni wewe uamini, si uwezo wako.
It is for you to love. It is for you to will. It's for you to believe. It is not your strength.
Ndio Bwana Yesu akasema, ni nani atakaye?
That's why Jesus said, who there will, whosoever will, let him come.
Atakaye na aje. Haleluya! Sasa ni wewe utake, halafu Mungu anatia nguvu, maana ni kwa neema, si kwa uwezo wa mtu.
Hallelujah. So you have the willingness, and then God will strengthen you, because it is through the grace of God, not through our own strength.
Huwezi kujivuna kwamba mimi nimefanya mapenzi ya Mungu.
You cannot be proud that I have done the will of God.
Huwezi, huwezi.
You cannot, you cannot.
Atiwa nguvu na Mungu.
We are strengthened by God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata uvumilie shida,
Until you persevere a problem, until you find that you have had a breakthrough, it is not your understanding, it is not your strength, it is the grace of God.
hata uone umevuka, si akili zako, si nguvu zako, ni neema ya Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Ndiye amekutia nguvu.
It's God who has strengthened you.
Shida imekuja, ni njaa imekuja, lakini katika njaa hiyo tena uwezeshe kuheshimu Mungu na kumtumikia katika uchache wako, hata kesho uone umefikia kwa mema.
The problem has come, or hunger has come, but in that hunger, you are enabled also to obey God and to serve Him with the little that you have, until tomorrow you see you have gone to good things.
Huwezi kujivunia mimi na imani kubwa.
You cannot be proud that you have great faith.
Ulitiwa nguvu na Mungu katika dhiki hizo za upungufu, tena Mungu akutia nguvu kutenda mapenzi yake katika uchache wako huo, katika dhiki yako hiyo, tena akakutia nguvu kufanya mapenzi yake.
You were strengthened by God. In all those things of deficiencies, and again God strengthened you to do His will. With the little that you had, or in the tribulation you were in, and again He strengthened you to do His will.
Huwezi kujivunia.
So you cannot be proud about that.
Amen.
Amen.
Mwingine asiyewezeshwa anakata tamaa na kukufuru Mungu, kutoa kote huku tena mambo yangu yaharibike.
Another one has not been enabled, is despairing and blaspheming God.
Kwa nini?
All this giving and my things are going in tatters because has not been strengthened.
Maana hakutiwa nguvu. Ndio anasema tumeokolewa kwa neema, mtu asije akajivuna.
That's why he says, we are saved through grace. Nobody should be proud.
Basi ikiwa ni kwa neema na ni nguvu za Mungu, kwa nini uogope?
So if it is through grace and is the strength of God, then why should you fear?
Kwa nini useme mimi sitaweza?
Why should you say I cannot?
Na hatuwezi wenyewe kama ni kwa neema.
And we are not able on ourselves. If it is through grace, amen, then why should you say I cannot?
Amen. Kwa nini useme mimi siwezi? Siri iliyoko ni wewe utake,
The secret that we have is for you to have the willingness, because the power comes from God.
maana uwezo watoka kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ni wewe upende, uwezo unatoka kwa Mungu.
It is for you to have the willingness. Power is coming from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Somea uteremka hapo chini.
Read going down.
Kwa maana nimeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Endelea.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace ye are saved through faith, and that of not yourself.
It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are the workmanship created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema wala si kwa matendo yetu mema,
He says, it is not through our good deeds or not through our own strength, because God himself created us from the beginning that we may walk
wala si kwa nguvu zetu, maana Mungu mwenyewe alituumba tangu kwanza tuenende kwa mambo aliyoyatengeneza yeye tangu awali.
in the things that he had ordained initially.
Mambo gani hayo?
Then which are those things?
Amri zake alizotengeneza tangu awali, alituumba tuenende kwazo.
His commandments, which he ordained earlier, that he created us, that we walk in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama alisema msizini, hayo ni maneno aliyotengeneza tangu awali.
If we said we should not commit adultery, those are things that he had ordained earlier.
Usiseme mimi nitawezaje kuishi kama kijana au msichana bila kufanya mabaya.
Did not say, how will I be able to live like a young man or a girl, a boy, without doing evil?
Huwezi mwenyewe, huwezi mwenyewe.
You are not able on your own. You are not able on your own.
Hayo yaliwekwa tangu awali, tuenende kwayo, si kwa nguvu zako.
Those things were ordained from before that we walk in them. Not through your own strength.
Ni wewe upende, uamini, utake na uamini ya kwamba kwa Mungu alisema hivyo, basi uwezo anao wa kunipa.
It is for you to have the willingness and believe and have the willingness. And you believe that if God said that, the power is there for him to give me.
Sasa upende, uamini, Mungu anakutia nguvu.
So you should have the willingness. And you also believe. Then God will strengthen you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema si kwa nguvu za mtu,
Because he says, it is not through your own powers.
si kwa kutaka kwa mtu.
It is not through your own willingness.
Ndio mimi nilipoitwa wokovuni,
That's why when I was called into salvation,
Bwana Yesu aliponivuta, Mungu wa mwanzilishi
when Jesus, the God of the founder, drew me to salvation, he strengthened me.
akanitia nguvu. Kule moyoni kasikia napewa nguvu kuamini ya kwamba
In my heart, I found that I've been strengthened to believe that if God said you should not commit adultery, then he has the power to give to man.
ikiwa Mungu alisema msizini, basi ana uwezo wa kumpa mtu. Amen.
Amen.
Na kama mtu hata kijana anaweza kuharibika,
And if a young one can be transgressed because I have no friend,
maana sina rafiki na niwe wa kwanza kuharibika.
or let me be the first one to go astray.
Nikaamini hivyo, nikapewa kupenda.
I believed in that. So I was given to love.
Nguvu ziko nyingi za tamaa mbaya,
So there is a lot of strength of lust.
lakini nasema si Mungu aliandika hapa, msizini, heshimu baba na mama, usiseme uongo.
But again I say, God has written here that we should not commit adultery. Honor father and mother. Do not lie.
Nikapewa kuamini ya kwamba kila amri aliyoiandika Mungu ana uwezo wa kumpa mtu aitimize.
So I was given to believe that every commandment that was written by God, he has the power to give to a man to fulfill it.
Mungu nipe huo uwezo, niwezeshe.
So God give me that power, enable me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na aliponiona
And when he saw me,
nimekosa mafundisho
I have missed the teachings
ya kunifikisha kule kuweza,
that can give me that ability.
ndio akanileta mbele za mtumishi wake.
That's why he brought me before his servant.
Amen.
Amen.
Nikasikiliza, nikafundishwa kwamba ukiona wataka kitu
I listened to him. I was taught that if you find that you want something, but it's not coming,
lakini hakiji, naona amini kushinda dhambi,
and you believe in overcoming sin, but you see that you have gone into sin, it is not your own soul, it is that sin that dwells in you.
lakini wajikuta umefanya hivyo hivyo, si wewe nafsi yako, ni ile dhambi inakaa ndani yako. Kuna dhambi ya laana.
There is a sin of a curse.
Amen.
Amen.
Ndio inakusukuma.
That pushes you.
Nikajapata mafundisho hayo hayo hapa
So I came here and I was taught that way here.
aliyofunuliwa missionary mtumishi wa Mungu.
A revelation that was given to missionary.
Ukiona una jambo wewe hutaki kulifanya, hutaki kulitenda, lakini walitenda hivyo, si wewe nafsi yako, kuna nguvu mbaya iko pale
If you find that you have something, you don't want to do it, you don't want to do it, but again you are doing it. It is not your own soul doing it. There is an evil strength that is in you.
ya laana inakufanya ufanye usiyotaka.
Evil strength of a curse that is pushing you to do what you don't want to do.
Oh,
Okay?
nikaregeshwa nyuma huko.
So I was taken back.
Lakini kwanza hata nifikishe ufunuo, nifikishe ufahamu kwamba Mariakani kuna mtu.
But first, for me to be able to come to that revelation, to understand that in Mariakani there is a man,
Kilichotangulia ndani mwangu ni kule kupenda.
what came into me is the willingness.
Niko kweli kwa dini hakuna mafundisho hayo, amen, ya kunifikisha mimi kupata huo uwezo, maana nina laana ya kudharau baba na mama, ya kucheza hata na mashangazi,
Truly, I'm in the religion. There are no such teachings. Amen. That can enable me to come to that power because there is a curse of despising my father and mother, even dancing with my aunts.
Nguvu mbaya zimeniingia, lakini nimejaliwa kuamini moyoni mwangu, nikapewa kupenda.
The evil power has come into me. But then I had been unable to believe in my heart. Then I was given to love.
Nimechoka na dunia, nataka niishi maisha ya kufuata Mungu,
I'm tired of the world. I want to live a life of following God.
lakini siwezi.
But then I'm unable.
Nikasikia Mariakani yuko mtu.
So I heard in Mariakani there is a man.
Haleluya!
Hallelujah.
Yuko mtu anafundisha, hata kama ana jambo gumu namna gani, haliokoki.
There is a man. He's teaching. Even if you have anything hard that is not coming to salvation, he has some knowledge of doctrine that can make a man to be able to do something.
Yeye ana elimu ya kumfanya mtu aweze hata zile nguvu za laana zimuondokee.
Even that power of a curse can go away from him.
Amen.
Amen.
Nikapenda.
So I loved.
Nafunuliwa hayo yote kwa nini?
Why am I given that revelation?
Kilichotangulia ndani mwangu
What was in me before is believing, is loving, amen, and the willingness.
ni kuamini, ni kupenda, amen, ni kutaka. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ndugu yangu akawa hapa Mariakani,
That's why I had a brother in Mariakani here.
anasoma hapa, mwana wa babangu mkubwa.
He was schooling here, a son of my elder father.
Akifunga shule anakuja ananiambia kule Mariakani kuna mtu wa Mungu anaitwa Elisha.
When the school's closed, he comes and tells me, in Mariakani, there is a man of God. His name is Elisha.
Na napiga makofi, naenda kwa kesha, mikutano ya kukesha ya vijana, ya wazee na vijana, lakini nguvu za tamaa haziniachi,
And I'm clapping, and I'm going to overnight meetings of the youth, of the elders and the youth together. But this power of lust is not going away from me.
sizitaki.
I don't want them.
Najizuia kwa akili,
I'm struggling with my own understanding.
sigusi kwa akili zangu.
I'm not touching with my own understanding.
Maana waweza kuwa unaokoka na dhambi kwa akili zako,
Because you may be escaping sin through your own understanding.
lakini una nguvu inakutawala usioiweza.
But then there is some power that is overruling you.
Amen.
Amen.
Mimi nikawa najizuia kwa akili zangu,
So I was struggling through my own understanding.
lakini usiku hata nimelala nikisikia watu wanaongea nje,
But during the night, when I'm asleep, when I hear people talking outside, I don't see them, but then I see them naked.
siwaoni, lakini nawaona wako uchi. Haleluya.
Hallelujah.
Nguvu mbaya za laana sitaki, sifungue mlango kuwafuata, maana sitaki.
Evil strength of a curse. I don't want them. I'm not opening the door to follow them because I don't want.
Nimeamini Mungu anaweza kunipa nguvu mimi kijana
I have believed that God is able to give me some strength as a youth that I may go into salvation.
niokoke. Nimependa, nimetaka.
I have love. I have the willingness.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Biblia inasema kutaka kukiweko, kutenda kutakuja.
And the Bible is saying, if the willingness is there, then doing will also come.
Huwezi kuniambia ati mimi dhambi imenishinda, ati hasira zimenishinda, ati nimeshindwa kutii mume.
You cannot tell me you're overcome by sin, and that I'm overcome by anger. I'm unable to obey or submit to my husband.
Hujapenda, hujataka, hujaamini.
You have no willingness. You have no willingness. You have no belief.
Wasema huyo na maneno magumu,
You are saying that this man is so hard.
lakini ukaamini, ukapenda Mungu, wewe si ulisema enyi wake tiini waume,
But once you believe and once you love, God, you said that as well should submit to our husband.
na kule moyoni utamani uumbike hivyo.
And in your heart you desire to be created that way.
Basi hata kama kuna dhambi inakusukuma,
Even if there is any sin that is pushing you, God
Mungu atakufunulia.
will reveal it to you.
Amen.
Amen.
Lakini cha kwanza uamini, upende, utake, kutafanyika kitu.
But the first thing, you have to believe, and then you love, and then you have the willingness. Something will be done.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuliumbwa
Because we were created
tutende maneno Mungu aliyoyaweka tangu awali, tuenende kwa hayo, si kwa nguvu zetu, si kwa kutaka kwetu, si kwa uwezo wetu.
to do things that God had ordained earlier that we should walk in them, not through our own strength, not through our own willingness, not through our own ability.
Amen. Ni kwa nguvu za Mungu.
Amen. It is through the power of God.
Basi ukisema siwezi, hakuna awezaye.
So if you say, I'm unable, there isn't anybody who is able.
Haleluya.
Hallelujah.
Nani awezaye?
Who is able?
Mimi siwezi, hata wewe huwezi, hakuna awezaye.
I am unable. You are also unable. There is nobody who is able.
Twafanya kuwezeshwa na Mwokozi Yesu.
We are just enabled by the Savior Jesus Christ.
Ni wewe upende, ni wewe upende, ni wewe utake.
You have to have the love. You have the willingness.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo mpaka hiyo.
You read for us that verse.
Mbona wewe uko hapo unashaka?
Why are you here doubting that I'll be unable?
Sasa mimi sitaweza, mimi nitashindwa, nawezaje kuishi kama msichana mpaka nifikie kuolewa?
I will be defeated. How can I live like a girl until I come to marriage?
Ni wewe uamini kule moyoni, utake, upende, useme mimi nitaishi maisha ya usichana hata kama ni miaka ngapi, nifikie ahadi ya Mungu ya kuacha baba na mama.
You have to believe in your heart. You must have the love and the willingness. You saying that I'm going to live as a girl, even if it is how many years? But I must reach the promise of forsaking my father and mother.
Mambo ya msituni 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 humu sitaki.
Concerning going in the bushes, I don't like that.
Alafu uamini siwezi mwenyewe.
And then you believe that you are not able on your own.
Na kama kuna nguvu mbaya, unakuja kwa watu wa Mungu.
And if there is any evil strength, that is, you come here to the people of God.
Maana apendaye,
Because whosoever loves, amen, does not walk alone.
amen, hatembei peke yake, anakaa karibu na watu wa Mungu.
You are closer to people of God.
Maana Biblia inasema, haleluya, ni heri wawili kuliko mmoja.
Because the Bible says, hallelujah, blessed are two rather than one.
Maana mwingine akianguka, mwingine anainuka, anamwambia shika mkono, inuka.
Because when one falls, the other one is there to uplift him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini peke yako huwezi, huwezi, huwezi.
But when you walk, you are not able, you are not able, you are not able.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Kwa maana nimeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are you saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are the workmanship created in Christ Jesus unto good work, which God had before ordained that we should walk in them.
Amen.
Amen.
Basi mimi nikisoma hapo nafurahia sana.
So when I read that verse, I rejoice.
Kumbe niliumbwa nitende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tangu awali.
I was created that I should be doing some good works, which God had ordained before.
Basi kwa nini shetani anitie kwa uchafu ule?
Then why should the devil put me into that darkness
Aniweke niishi mtu wa hasira kila siku
and to make me to be a live a man of anger every time, a person of evil thoughts every time?
na muongo kila siku? Amen.
Amen.
Na uwezo si wangu na yeye Bwana Yesu.
And the power is not mine, it is with the Lord Jesus Christ.
Oh, ni kwa sababu sijataka, sijaamini.
It is because I do not have the willingness. I have not believed.
Nasema nitawezaje mimi?
I'm saying, how will I be able?
Umejiamini wewe.
So you believe in yourself.
Amen.
Amen.
Lakini ukapenda, alafu uamini awezaye kuniokoa ni Bwana Yesu,
But once you love, and then you believe that the one who can save me, Jesus Christ, and you pray to him, you God who saved me, and you created me, and you put me in this earth, that I should do some good works, which you had ordained earlier.
na umuombe yeye. Wewe Mungu uliniokoa, uliniumba na ukaniweka duniani hapa ili nienende kwa matendo mema ambayo wewe uliyatengeneza tangu asili. Niokoe na uongo ule, niokoe na uchungu ule, niokoe na zinaa zile, na kuona umetaka na kuona umependa, atakuleta nguvu.
Then you save me from lies, and save me from bitterness, and save me from adultery. And when he sees you have the willingness, and he sees you have the love, he will bring the power upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wasema nitawezaje mimi?
But then you're saying, how will I be able?
Dunia kama hii ya leo hii,
A world like we have presently.
yawezekanaje?
Oh, how is it possible?
Hata wale wahubiri wanasema hivyo, si walikuwa huko ndio baadaye wakaokoka?
Even those preachers were saying that. They were there before they came to salvation.
Alafu wao wanasema sisi vijana tuokoke.
And then they are convincing us to come into salvation.
Kijana hawezi kuokoka.
A young man cannot be in salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nilipojaliwa kuamini.
So when I was unable to believe,
Huu ni mwaka wa 44.
this is my fourth 4 year.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka wa 44 naenda huu sasa ni watano huu.
This is my fourth 4 year. This is now my fourth, five, fourth, fifth year.
Maana niliokolewa Januari, nilivutwa kwa Yesu Januari tarehe 20.
I was saved in January. I was drawn into Christ in January 20th.
Ikifika tarehe 20 mwezi huu,
So on 20th January this year,
nafikiri itakuwa ile 44 imetimia.
the 44 years shall be completed.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliokolewa mwaka huo wa 76,
I was saved in 1976.
ndio ujana ndio umechemuka kabisa.
That's the time my youth age was now very firing.
Ndio damu
Blood was running fast.
Amen.
Amen.
Ndio nikaitwa wokovuni.
That's the time I was drawn into salvation.
Mungu akanijalia kuamini.
God enabled me to believe.
Si wewe ulisema watu wasizini?
You say that people should not commit adultery.
Mbona mimi sina usingizi?
Then why don't I have some sleep?
Aliponiona nimekosa njia, huko niliko sitapata elimu ya kuniwezesha kumshinda shetani.
When he saw that I did not know the way, where I was, I did not get the doctrine that will enable me overcome the devil.
Mwaka huo huo, mwezi wa 4,
That same year, the month of April,
Mungu akanileta hapa.
God brought me here.
Sikukaa sana huko.
I didn't stay there for long.
Na kule kupenda nilikokuwa nimependa,
And the love that was in me, I would have stayed there.
ningekaa huko, ningekuwa na mizizi huwezi kuing'oa wewe.
I would have rules. It would be impossible for you to uproot me.
Akanileta hapa, nikaambiwa kijana, ukiona nguvu zimekushinda hivi si bure.
So he brought me here. I was so young man. If you find that strength overcoming you, it is not in vain.
Huko kwenu ulikuwa ukilala wapi?
In your home, where were you sleeping?
Ulikuwa ukilala wapi?
Where were you sleeping?
Amen.
Amen.
Je, huna siku ulitega masikio
Isn't there a day that you were attentive
ukasikia mazungumzo ya sirini ya wazazi?
and you heard the secret conversation of your parents?
Amen.
Amen.
Maana mwana hukoseka huko.
Because that is the time you can be misguided or transgressed.
Je, ulichukia au shetani alikupa kupenda?
Did you hate? Or maybe the devil get you to rejoice?
Basi wana elimu nyingi hao wahubiri wa miracle hao.
So they have so many doctrines and teaching, these preachers of miracle.
Wanasema basi kama ulifurahia
So they say, if you are rejoicing and you are a young boy, who are you delighting in?
na wewe ni kijana, ulikuwa unamfurahia nani sasa? Wakanifundisha kama ulisikiza mazungumzo haya ambayo hayafai mwana asikilize ya wazazi, na wewe ulijifanya umelala na uko macho,
So they taught me, if you listen to those conversations, which is not good, which is not good for you to hear them from the parents, and you pretended that you were asleep and you are awake,
na ni nyumba hazina vyumba,
and that house had no rooms or chambers, and you rejoiced.
na ukasikia furaha. Sasa ulikuwa unafurahia nani pale?
So why were you rejoicing? Or who were you rejoicing?
Amen.
Amen. Yeah?
Haya, kama ulifurahia basi ni mamako ulikuwa unamfurahia.
So if you rejoiced, then that is your mom you are rejoicing with.
Ndio leo wasumbuka na tamaa huku na tamaa kule.
That's why today you are troubled in last here and there.
Nikashangaa nikasema ni kweli.
I was surprised and said, this is very true.
Na kama wewe ni msichana
And if you are a girl
na ulinyang'anywa usingizi na shetani,
and the sleep was taken away by the devil,
ukasikiliza wazazi wanazungumza yao
and you listen to the conversation of your parents,
yasiyofaa kuzungumzwa, yasiyofaa kusikizwa na mwana,
things that you are not supposed to listen to by a child,
na shetani amekunyang'anya usingizi,
and the devil had taken away your sleep,
ukasikia furaha,
so you are able and you rejoice.
ulikuwa wafurahia nani?
Then who are you rejoicing?
Si ni babako?
That was your dad.
Ndio waona kila baba awe mzee awe nani.
That's why you see everyone you see here and there.
Nikashika hiyo elimu nikasema ni kweli.
So I took that doctrine and said, this is very true.
Amen.
Amen.
Nilipotengeneza maneno hayo nikasikia uwezo umekuja.
When I amended those things, I felt that the power had come upon me.
Zile cherecheche, zile cherecheche, zile cherecheche kabisa zile ambazo hata ukazipinga haziendi.
That lasting, lasting, lasting had gone away, which even if you oppose, not go away.
Nikasikia wokovu umekuja.
I felt that salvation had come into me.
Haleluya!
Hallelujah.
Ufunuo huo wote navutwa kuufikia. Kwa nini?
Why am I drawn into that revelation?
Maana kwanza nimeamini, nimependa kuishi kuifuata sheria ya Mungu
Because first I had believed, I had loved to live following the law of God
iliyowekwa tangu asili na Mungu mwenyewe.
that had been ordained earlier by God himself.
Nimepewa kuamini kwamba inawezekana kijana kuishi.
I have been given to believe that it is possible for a young one to live.
Ikiwa Mungu alisema msizini, basi uwezo anao.
If God said you should not commit adultery, then he has the power.
Ndio ufunuo huo sasa.
That is now the revelation.
Ndio nikaletwa mbele za mtumishi wa Mungu
I was brought before the servant of God who was given that revelation.
aliyepewa ufunuo huu. Leo mtumishi wa Mungu yuko Emmanuel Kea Mzungu.
Today we have the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio baada ya kufundishwa hivyo
That's why after being taught that way,
nikasema asante Mungu wa missionary kwa ufunuo huu.
I said, thank you, God of the founder mother, for this revelation.
Nafikisha kujua hayo yote kwa nini?
So I made to understand all that. Why?
Haleluya!
Hallelujah.
Maana niliona nimependa, nimetaka, nina nia.
Because first I had light in my heart, and I had the willingness, and I have the mind.
Haleluya!
Hallelujah.
Na nia ikiweko, Mungu anasema kutenda kutakuja.
And if the mind is there, God is saying, then doing will also come.
Ndio kwa elimu hiyo leo nina miaka 44, ikifikia Januari hii tarehe 20.
So through that doctrine, today I have many years, 44 years in salvation, when January 20th come.
Haleluya!
Hallelujah.
Tangu 76 tarehe 20 Januari mpaka ikifika Januari hii 2021, ukiondoa nafikiri ndio imekamilika ile 44.
From 1976, 20th of January, And when we go to January 20th, 2021, when you minus, it will be 44 years.
44, 40 and 4, 4 and 40.
44, 40, and 4 years.
Haleluya.
Hallelujah.
Lugha ya Biblia inasema ni 4 and 40.
The language of the Bible says it is 4 and 40 years. Amen.
Si kwa uwezo wangu,
Not through my own strength, not through my own education,
si kwa elimu yangu, kwa yeye aliyetutia nguvu na kutuokoa, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
but through him who strengthened us and brought us into salvation, God of the founder mother,
Mzungu, aliyeyaweka hayo tuenende kwa hayo,
in his servant Emmanuel K. Mzungu. He ordained those things that we should walk in them, not through your own strength, not through your own ability.
si kwa nguvu za mtu, si kwa uwezo wa mtu, ni kwa neema.
It is through grace that nobody should be proud
Mtu asijivune kwamba mimi ni wa ajabu, ninahubiri kwa ajabu.
that I'm so wonderful, that I'm preaching so wonderfully.
Haleluya!
Hallelujah.
Ajabu ya wapi?
Which wonders are those?
Na ni kwa neema.
And it's through grace.
Haleluya!
Hallelujah.
Anza hapo 8 usome mpaka hapo.
Begin from verse 8.
Kuna maneno hapo.
There are things there.
Wewe mbona ukae humu giza giza, uongo uongo, na uliumbwa na ukavutwa na Mungu uenende kwa maneno aliyoyaweka yeye.
Why should you stay here? In darkness and lies? And you were created and you were drawn by God that you should walk in things that he had ordained.
Alisema, enyi wake tiini waume zenu, nanyi waume pendeni wake zenu.
He said, all wives, submit to your husband. And your husband, you should love your wife.
Hatuwezi wenyewe.
We are not able on our own.
Mke aliandikwa ni mnyonge,
The wife was written to be a weak vessel, and the husband also to love.
mume ukaambiwa penda, penda uvumilia yote, penda uamini yote.
And again, love can persevere all. Love can believe in all.
Uwezo uko, hata mke ana manyonge, uwezo uko wa kukufanya umvumilie.
So the power is there. Even the wife has some weakness, but the power is there to make you persevere her.
Ni wewe hujapenda, ni wewe hujaamini kwamba huyu ni ubavu wangu.
It is because of not love. It is because of not belief that this is now your rib.
Na ikiwa Mungu ulinipatia na ukaniunganisha na dada huyu, si ulimjua na manyonge haya, na si ulimjua na udhaifu huu, basi nipe kuvumilia, niumbie lile pendo la kumvumilia.
And if God, you gave her to me, and you joined me to this sister, you knew her had this weakness, and you knew that she had this weakness, then enable me to persevere. Give me the love that I can persevere her.
Wewe unamchukia, wasema mimi sitaweza kukaa na mtu kama huyu.
But you are hating her. You are saying, I cannot stay with such a wife.
Oh, wewe huwezi kweli.
Oh, you cannot do it on your own.
Kwa kweli wewe huwezi kukaa na mtu kama huyu.
Truly, you cannot live with such a person.
Lakini ukaamini aniwezeshaye ni Mungu.
But if you can believe the one to give you the ability is God, on my own I cannot, God enable me.
Mimi mwenyewe siwezi, Mungu niwezeshe. Alafu kwa sababu humchukii, unampenda na wewe unataka upewe kuvumilia.
And because you are not hating her, you are loving her, and you have the willing to be given that perseverance, so you are praying to God to give you the love which has the perseverance, which does not count evil, because you have accepted her as your partner, then the power will come upon you.
Sasa ukimwomba Mungu, nipe lile pendo linalovumilia yote, lisilohesabu mabaya, maana umemkubali ni ubavu wako. Uwezo utakuja. Makofi kwa Mungu wetu.
Let us give appreciation God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Kwa maana nimeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God had before ordained that we should walk in them.
Amen.
Amen.
Ambayo Mungu aliyatengeneza tuenende kwa hayo, si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu.
Which God had ordained that we should walk in them. Not through our own abilities, not through our own strength.
Amen.
Amen.
Anasema lete zaka kamili na sadaka na shukurani.
He said, bring your full tithe and your sacrifice and thanksgiving.
Hatuwezi wenyewe, maana sisi tuna mambo mengi ya duniani.
We are not able on our own because we have so many things in this world.
Watoto wanataka kusoma, wataka tule vizuri.
Children want to go to school. We want to eat well.
Amen.
Amen.
Ni yeye ndiye anafanya kutuwezesha.
So it is God that enables Us
kuenenda kwa hayo, maana aliyaweka.
to go by that because he's the one who ordained them.
Sasa unapoona umewezeshwa kufanya hayo,
So if you see that you have been enabled to do that, it is not through your ability, it is God who has enabled you.
si nguvu zako, ni Mungu amekuwezesha. Haleluya!
Hallelujah.
Huwezi kusema nimepata baraka zile, oh, nilitolea Mungu hivi mimi na Mungu akafanya mlango ule na mlango ule, kwa hivyo mimi ni wa ajabu, nina imani kubwa.
You cannot say, I've got that blessing because I gave to God so well, and God has opened that door and that door. So I'm so wonderful, I have great faith.
Imani kubwa ya wapi?
Great faith from where?
Umefanya kutiwa nguvu na Mungu, maana alikuweka uenende kwa hayo, ndiye alikutia nguvu kutenda kama alivyokuagiza, si nguvu zako.
You have just been strengthened by God. Because he put you here that you should walk in them. He's the one who strengthened you. That he should do as he commanded you. It is not your strength.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ikiwa si nguvu zetu, mbona uwe na shaka?
So if it is not our strength, then why should you be doubting?
Mbona uwe na wasiwasi?
Why should you be worried?
Kijana, mbona uwe na shaka?
Young man, why should you be doubting?
Mbona uwe na wasiwasi?
Why should you be worried?
Na si nguvu za mtu, si kutaka kwa moto.
And it is not your own strength. It is not the willingness of somebody.
Mbona ujivune?
Why should you boast
Umepona jambo kubwa, si nguvu zako, si kwa sababu nina imani kubwa ndio maana nilipona asima.
that you are healed of something? It is not through your own strength. It is not because you have great faith. That's why I was healed of asthma.
Ni Mungu alinitia nguvu, hata kufa kumekuja tena akanitia nguvu kusema hata nikufa ajuaye ni Mungu, wewe shetani hujui, si nguvu zangu.
But God strengthened me. Even death, when death had come, and again he strengthened me to say, if it is dying, the one who knows is God. It is not my ability or power.
Amen. Ni yeye akanitia nguvu kuamini.
Amen. So it is God who strengthened me to believe.
Roho yangu kwa kufa sikukuona, ni yeye alinitia nguvu kuvumilia.
In my heart, I didn't see the dying. But he strengthened me to persevere.
Asima imenikaza
Asthma was so serious on me.
2001, mashetani wanasema utakufa, haifiki saa 6 za usiku, lakini Mungu akaniweza kunitia nguvu kuamini nguvu zake.
2001, devils were telling me they're going to die. It will, 12 midnight will never come. But then God enabled me and strengthened me to believe, saying even if it is dying, the one who knows is God.
Sema hata kama nikufa, ajuaye ni Mungu. Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called here to come and die with diseases.
Si imani kubwa, si nguvu zangu.
It is not great faith. It is not my strength.
Amen.
Amen.
Kwanza nilipenda kuishi kwa imani.
First, I live to live by faith.
Haleluya.
Hallelujah. I love to live by faith.
Nilipenda kuishi kwa imani, ndio Mungu akanitia nguvu sasa zake kuweza kukaa hata jambo gumu limekuja nikapewa kuvumilia.
That's the time now God strengthened me to be able to persevere even if a difficult thing had come upon me.
Lakini kilichotangulia kwanza kule moyoni aliponivuta kuokoka.
But the thing that came first in my heart, when he drew me into salvation,
Mimi nimeishi kwa vidonge, hata hirizi moja ilishona kwa nyuma ya mfuko.
I have been living through tablets. Even one charm had been tied to my pocket.
Baba ameambiwa na mganga, hii hirizi tumeishona kwa mfuko wa nyuma huko ndani,
My father had been told by a medicine man that we have united this charm to the hind pocket.
ilikuwa ukitembea huwezi kuiona.
So whenever I walk, you cannot see it.
Baba akaambiwa hii suruali kijana akilala
So my father was told when this short trouser, when the child is asleep, he should make it his pillow.
aifanye pilo, mchawi akija ataamuka tu.
So when witches are coming, he'll wake up.
Maana mchawi kama anakuja aroge mtu,
Because when witches are coming to come and bewitch somebody,
anamtia usingizi mzito.
he gives them some deep sleep.
Amen.
Amen.
Sasa hii hirizi hii, umbwa ikibweka huu, maana imeona mtu anakuja hapo kwa mji,
So this charm, when the dogs are barking because I've seen somebody coming the homestead, so this charm will wake you up.
hii hirizi itamuamsha. Amen.
Amen.
Akija atamkata panga.
So when he comes, you're going to cut him with a sword.
Umbwa ikibweka ndio usingizi unakuja mzito kabisa.
When the dogs are barking, that's the time now the sleep comes upon me so heavily.
Tena huko kwa usingizi huko naona jitu nono limejaa kale karumu kote.
So inside the sleep, I'm dreaming of a very fat man who's filled the whole room.
Naona nimefunikwa na jitu nono, ni kama mpira umeisha pumzi linanifunika.
I find that somebody is sitting on me, a very fat man sitting on me, like a ball that is inflated.
Haya, hirizi iliambiwa utaniamsha,
Okay, the charm was not to be waking me up.
ndio umbwa akibweka huko kwa jirani
When the dogs are barking there at the neighborhood, I'm astonished.
nashituka. Nasema inaweza kuwa ni babu anakuja sasa.
I'm saying maybe it is my father coming.
Ndio nashikwa na usingizi mzito
That's the time now some deep sleep come upon me that is covering me completely.
unanifunika tena huko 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 usingizini naona ni kama jitu matope matope limenifunika.
And in my sleep, I dream of a very big, a giant sitting on me or covering me.
Sasa limenifunika kabisa, pumzi hakuna.
Covering me, I cannot breathe anymore.
Tena naona kama kuna wakataa,
And again, I see there is some light.
nasukuma hali, nasukuma hali.
I'm trying to push away, but I'm unable.
Likiondoka hakuna mtu, roho inadunda tu.
But when he leaves, there is nobody inside the room. And then my heart is pumping.
Na ni mashetani, si babu.
And those are demons. It is not my grandfather.
Laana ya uchungu kwa baba na mama.
The curse of bitterness against my father and mother.
Amen.
Amen.
Nilikuja okolewa hapa kwa elimu aliyopewa missionary mtumishi wa Mungu.
That I was delivered here through the doctrines that were given to missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuja okolewa hapa.
I was delivered here.
Si nguvu zangu.
It is not through my strength.
Ndio ukiwa hapa usiogope.
That's why when you are here, you should not fear.
Kijana, siri ni upende.
The secret that is there, you should love.
Upewe kuamini.
You should be given to believe.
Tusome Wakorintho wa kwanza 8:11, Wakorintho wa pili 8:11.
We read from the book of 2 Corinthians chapter 8, 11.
Neno kupenda.
The word loving.
Tuko pale pale tu.
We are right there.
Maana mtumishi wa Mungu hapewi neno bure.
because the servant of God is not given this word in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunapewa kuzunguka huko kote.
We are given to go all those other areas.
Lakini neno ni kupenda.
But the idea or the aim is to love.
Maana Mungu anafanya kazi na wapendao.
Because God is working together with those who love.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wapendao.
And those who love.
Haleluya.
Hallelujah.
8:11 mpaka Warumi wa Korintho wa pili 8 11, Teremuke kidogo hapo.
2 Corinthians chapter 8 verse 11.
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadri ya mlivyo navyo. Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo.
Basi.
Now therefore perform the doing of it, that as there was a readiness to will, so there may be a performance also out of that which you have. For if there be first a willing mind, it is accepted according to that a man hath, and not according to that he hath not.
Anasemaje?
What is he saying?
Sasa timizeni kule kutenda nako,
Now therefore perform the doing of it,
ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka,
that as there was a readiness to will,
vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza
so also there may be a performance
kwa kadri ya mlivyo navyo,
also out of which you have.
kwa kadri ya mlivyo navyo.
Out of that which you have.
Yaani ni nini unapenda ndani?
Then what do you love in your heart?
Una nini pale moyoni?
What do you believe in your heart?
Unaamini nini pale moyoni?
What do you believe in your heart?
Unapenda nini pale moyoni?
What do you love in your heart?
Furaha yako ni nini pale moyoni?
What is your joy in your heart?
Amen.
Amen.
Mtu hutiwa nguvu kufanya yale yaliyo moyoni mwake.
One can be strengthened to do something that is exactly in his heart.
Hapa moyoni mwako unaamini nini?
Then what do you believe in your heart?
Unataka nini?
What do you want?
Wataka ufanye matendo gani?
What did you want to do?
Kama ni ya Mungu, basi ujue huwezi kwa akili zako.
If the deed of God, then you should understand you are not able on your own understanding.
Mwamini yeye, atakuwezesha kutimiza.
Believe in him. He will enable you to fulfill.
Kutimiza kupenda ndugu.
Fulfilling the love of brothers.
Maana yeye ndiye alisema pendeni watu wote.
Because he's the one who said you should love all people.
Si wale wawatendao mema, hata wale wawatendao mabaya.
Not those who do good to you, even those who do evil to you.
Atakutia nguvu kupenda.
Say, he will strengthen you to love.
Hata yule adui zako.
Even those who are enemies.
Maana yeye Yesu alisema, pendeni adui zenu, watendeeni mema.
Because Jesus said, you love your enemies. You should do good to them.
Maana mkiwapenda wale wawapendao,
Because if you love those who love you,
basi hata wasioamini nao wako hivyo hivyo.
so if those who don't believe also the same way.
Amen.
Amen.
Sasa kule moyoni ukataka, uwe na roho ya msamaha, ya kuachilia, ya kutoweka uchungu, na ujue huwezi mwenyewe.
So if you have the willingness in your heart, you should have the heart of forgiveness, of pardoning, not storing bitterness. And you should know that you're not able on your own.
Awezaye kuniwezesha ni Bwana Yesu.
The one who can enable you, Jesus Christ, because you are created to do some good deeds.
Maana niliumbwa nitende matendo mema, niishi mtu wa kuvumilia, niishi mtu wa kusamehe, Alafu mwambie Mungu, nipe huo uwezo wa kusamehe.
That you should live a persevering man. That you should live a man who is forgiving. And again you tell God, give me that power to forgive.
Na kama hauji, umetaka lakini haviji.
And if the power is not coming, you have the readiness, but it's not coming.
Paulo anasema, kutaka nataka, lakini kutenda siwezi.
Paul is saying, you have the willingness, but I'm not able to do.
Si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi ya ndani yangu.
So it is not my soul, it is that sin that dwells in me.
Paulo alihubiri dhambi ya laana kwa njia ya mafundisho.
Paul preached the sin of a curse in a way of a teaching.
Kwanza utake, kwanza upende, Amen.
First you should have the readiness, and then you love. Amen.
Sasa haviji, uwezo hauji, umeomba haviji,
So it's not coming. Power is not coming. You have prayed, it's not coming.
atakwambia tubu pale.
Then he'll tell you, go and repent there.
Hukusamehe babako, ulimhukumia mabaya, au mama yako, au baba mdogo.
Or you have not forgiven your father. You condemned him evilly. Or maybe your mother. Or maybe your uncle.
Haleluya.
Hallelujah.
Utasamehe nani dunia hii?
Then who will you forgive in this world?
Tubu dhambi hii.
So go and repent that sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwanza siri ni utake,
But the first thing, the secret, you should have the willingness.
upende.
And you love.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know whether you're understanding this.
Tuko pale pale.
We are right there.
Maana kinasema Mungu anafanya kazi na wapendao.
Because it says God is working together with those who love.
Ndio Bwana Yesu akasema ni heri apendaye.
That's why Jesus said, blessed is the one who loves.
Wewe wasema siwezi kufuata hii sheria ya Mungu.
And you are saying, I cannot follow this law of God.
Hakuna awezaye, hakuna awezaye.
There isn't anybody who is able.
Twafanya kuwezeshwa na Baba Mungu.
We are just enabled by our Father God.
Kule kwa semina Majengo Kanamai, wasichana wamejaa ndi,
In the seminar, in Majengo Kanamai, there are so many girls there.
watoto wanafunzi wote wa Coast Secondary Schools,
All students from Coast Secondary Schools, two students from each school.
wawili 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 wawili, tumejaa Kanamai Conference Center.
We were all there at Kanamani Conference Hall.
Hakuna mwalimu hata mmoja.
There was no teacher at all there.
Shule wasichana kwa wavulana.
In the every school, girls and boys.
Nikakaa hapo wiki nzima,
We stayed there for the whole week.
wavulana wenzangu wakanishawishi
My fellow boys were convincing me, let us go to evil things.
tuende mabayani. Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Mungu awaanzilisha akaniwezesha, Bwana Yesu akaniwezesha kukaa wiki yote hiyo, kukubali kuitwa mpumbavu na vijana wenzangu wamekuja wananisomea, si nguvu zangu.
But God or the founder enabled me. Jesus enabled me to stay the whole week there, agreeing to be called a fool by my fellow youth who had come there rebuking me. It is not my strength.
Nakubali kuitwa mjinga, nguvu zimekuja, nakukubali niitwe mjinga, niitwe sina maana na wavulana wenzangu.
I agree to be called a fool. Power has come to agree to be called a fool, to be called I'm useless by my fellow boys.
Hizo zilikuwa ni nguvu za Mungu, si zangu.
Those were the strength of God, not my strength.
Lakini hata nipewe nguvu hizo na kukubali kuitwa mjinga,
But for me to be given that strength and to agree to be called a fool,
kilichotangulia kwanza ni kutaka.
the thing that came before is the willingness.
Kama nitakufa, maana sina rafiki, Mungu ameniokoa na niwe wa kwanza kuzikwa hapa mtaani.
If I'm going to die because I have no girlfriend, that God has brought me to salvation, let me be the first one to be buried in this village.
Anazikwa huyo kijana, maana alikataa uzinifu.
His boy is being buried because he refused adultery.
Lakini nikajua siwezi mwenyewe, Mungu niwezeshe.
But I knew I'm not able on my own. It is God to enable me.
Haleluya!
Hallelujah.
Ilipokuwa kutaka nimetaka, nimependa, sikuchukizwa na amri ya Mungu, nimependa, nimetaka kutenda.
So when I had that willingness and I had love, I was not offended by the commandment of God. I had loved it and I have the willingness and loved it.
Haleluya!
Hallelujah.
Na siwezi.
And I'm not able.
Sikia Mariakani kuna mtu,
I was told in Mariakani there is a man.
haleluya, anahubiri habari za wokovu.
Hallelujah. He's preaching about salvation.
Nilipokuja hapa nikawaambia mapasta, mimi nina nguvu mbaya
When I came here, I told the pastors, I have some bad lust.
na nguvu mbaya za laana.
I have some bad lust of a curse. So they taught me, so that understanding came to me.
Wakanifundisha, ndio ufahamu huo ukaja sasa. Mungu akanijalia ufahamu huo.
God enabled me to have that understanding.
Uliishi vipi na wazazi wako?
How did you live with your parents?
Ndio nakushuhudia.
That's why I'm testifying to you.
Siku moja nikacheza na shangazi yangu,
One day I danced with my aunt,
viuno vikagongana
and the waists were bumping.
Hayo yote napewa ufahamu nayo na Mungu wa mwanzilishi, ili nipone tamaa za laana.
All that, I'm given that understanding with the God of the founder, so that I can be healed of the lust of a curse.
Haya, mtu aligongana na shangazi kiuno na kiuno,
Because somebody who bumped with his aunt,
ni nani hutataka umgonge kiuno?
then who won't you want to hit his waist?
Utaona zinawaka kwa kila mmoja umuonaye humu humu humu, zinawaka kwa kila mtu.
You find that you are so lustful around here.
Lakini kwa kule kutaka, kwa kule kupenda, ndio nafunuliwa hayo yote ili nitubu, uwezo wa Mungu uje.
But because of that willingness and because of that love, that's why I'm given all that revelation, so that I can repent and the power of God to come upon me.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ukijua si nguvu zako,
So if you know it is not your strength, then why do you say I'm not able?
kwa nini useme sitaweza? Mungu akujalie kutaka, akujalie kupenda, akuponye kule kuchukizwa, uamini ya kwamba niliumbwa na Mungu nitende matendo mema.
May God enable you have the willingness and the love and heal you of that offenses. And you should believe that I was created by God to do some good deeds.
Mungu niwezeshe.
Then God enabled me.
Na kama huwezi, wahubiri wako humu humu.
And if you are not able, then preachers are here.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanashinda humu humu, wako humu makanisani humu.
They stay here the whole day. They are in churches around here.
Uwaambie mimi kutaka nataka, lakini kuweza siwezi.
Tell them I have the willingness, but then I am not able.
Uondoe aibu, na umeamini la Mungu
So you should remove that shame, and you have believed the word of God, and you have the willingness, knowing that it's not your strength.
na umetaka, ukijua si nguvu zako, niliumbwa nitende matendo mema,
I was created to do some good works.
uwezo utakuja
Then power will come upon you of overcoming the devil.
wa kumshinda shetani. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
You read for us again that verse.
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza Kwa kadri ya mlivyo navyo. Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo.
Now therefore perform the doing of it, that as there was a readiness to will, so there may be a performance also out of that which ye have. For if there be a first a willing mind, it is accepted according to that a man hath, and not according to that he hath not.
Amen.
Amen.
Mbona jamani hapo mahali ni patamu hapo sana. Haleluya.
Hallelujah.
Kama nia ipo,
If the mind is there,
hukubalika kwa alivyo navyo mtu.
it is accepted according to that a man hath.
Oh, mimi napenda, mimi napenda.
Oh, I have the love, I have the love.
Ndugu wasema mimi sikupendi mimi.
Oh, brother, you're saying I don't love you.
Mimi napenda.
I have love in you.
Kama nia iko, mbona haya matendo hayatimizi hiyo nia yako hiyo?
If the mind is there, then why are the deeds not fulfilling your mind?
Wafanya maneno yaliyo kinyume yasiyojenga huyu ndugu huyu.
Why are doing things which are contrary, which are not edifying your brother?
Na wasema nakupenda, nakupenda, nakupenda.
And you are saying, I love you, I love you.
Kama kweli ndio imani yako hapo ndani, mbona hupewi nguvu za kutii?
If truly that is your faith in your heart, then why are you not given the strength to do it?
Uko mke ndani ya nyumba na ufanyao ni kinyume na yale mapenzi ya ndugu.
You are a wife in the house, and whatever you are doing is very contrary to the will of your husband.
Tena akisema mbona wafanya hivi? Ah, mimi kwani sipendi?
And when he says that, why are you doing this?
Ah, muongo.
Then you are a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nia hakuna hapa ndani.
There is no mind here.
Kupenda hakuko hapa ndani.
Love is not in here.
Kutaka hakuko hapa ndani.
The willingness is not in here.
Wajuta kuolewa na huyu mtu.
You are regretting being married to this man.
Mbona washindwa kufuata maagizo yake?
Why are you unable to do his will?
Mbona akisema lake la kuchukiza?
Why is it that whenever he says you are getting offended, and it's not that it's bad, you are a liar.
Na si kwamba ni baya, umuongo. Nia hakuna, kupenda hakuna, kutaka hakuna.
The mind is not there. Love is not there. The willingness is not there.
Na kama kuko, basi hujaamini nguvu za Mungu,
And if the willingness is there, then you have not believed in the power of God.
huombi sawa sawa na Mungu.
You are not praying according to the will of God.
Amen.
Amen.
Lakini ukaamini niliumbwa nitende matendo mema.
But once you can believe that I was created to do some good works, hallelujah, then God create me, you will be created.
Haleluya. Mungu niumbe, utaumbika. Haleluya.
Hallelujah.
Utaumbika.
You will be created.
Neno kupenda, neno kupenda, neno kupenda, kuamini.
The word loving, the word loving, the word loving, believing, hallelujah.
Haleluya. Kabisa.
Surely.
Tusomee tena hapo alafu tunaenda kumaliza.
You read for us, and then we go and wind up.
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadri ya mlivyo navyo. Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo.
Now therefore, perform the doing of it, that as there was a readiness to will, so there may be a performance also out of that which ye have. For if there be a first a willing mind, it is accepted according to that a man hath, and not according to that he hath not.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama nia ipo, maana yake kama kutaka kuko, kama kupenda kuko, kutakubalika kwa yale atendayo mtu.
If the mind is there, and if the readiness and willingness is there, if the loving is there, you will be accepted according to what you are doing.
Na hatuwezi wenyewe,
And we are not able on our own.
atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
The one who enables us is the Lord. Is the Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu. Mtu huwezi kujivuna.
You cannot be boasting.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata useme mimi nimetolea Mungu vizuri sana.
Until you say, I have given to God very well.
Mimi huwa natoa kwa Mungu zaka kamili kila siku.
I normally give to tithe to God every day.
Ndio maana biashara yangu inaendelea vizuri.
That's why my business is going on well.
Wewe dada, wewe ni kwa sababu utolee Mungu vizuri wewe.
You sister, it is because you are not giving to God well.
Wewe unatolea Mungu vizuri.
Then you are giving to God well.
Hujui ni uwezo wa Mungu.
Don't you know that the power of God?
Wajivuna.
Are you boasting?
Hujui ni kwa neema.
Don't you know it is through grace?
Amen.
Amen.
Wamshuhudia huyu dada kwa njia ya kumdharau, yaonekana yeye hatendi vizuri.
You are testifying to this sister in a way that is scornful because you're not doing it well.
Wewe wajivunia watenda vizuri.
So you are so boasting that you are doing it well.
Hujui ni nguvu zako kwani?
Is it through your own strength?
Ungemwambia pole dada, tunakuombea Mungu akuwezeshe na wewe.
If you say, sorry, my sister, we are praying to God that he should also enable you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wasema wewe ni kwa sababu wewe hutendi vizuri.
But you are saying it is because you're not doing it well.
Wewe ni kwa sababu hutendi vizuri.
No, it's because you're not doing it well.
Wewe umetenda si kwa nguvu zako.
You have done, not through your own strength.
Umepewa neema ya kutimiza hilo Mungu aliloliweka tangu kwanza ili ulitende.
You have been given Grace of fulfilling that which God had ordained earlier that we may do it.
Sikitikia dada mwenzako huyu na ndugu mwenzako huyu, umuombee.
Now testify to your fellow sister and your fellow brother. You pray for him.
Haleluya kabisa, maana ni kwa neema, si kwa uwezo wetu, mtu asije akajivuna.
Hallelujah. Surely. Because it is through grace. It is not through our own power, ability. Nobody should be boasting.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu anafanya kazi na wale wapendao.
Because God is working together with those who love.
Siri ni wewe upende, ni wewe utake.
The secret is for you to love. It's for you to have the willingness.
Hatuwezi wenyewe, twafanya kuwezeshwa na Bwana Yesu.
We are not able on our own. We are just enabled by the Lord Jesus Christ.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee, turudi hapo hapo tena pale pale pale, ni wapi pale? Kwa Efeso hapo hapo, alafu tufunge na Warumi 8:28.
We go back to the book of Ephesians.
Wewe wasikiaje hayo maneno?
How are you hearing this word?
Neno mtumishi wa Mungu apewalo, yeye husema neno ndilo hilo, huko mbele Mungu ataongoza.
The word that the servant of God is given, he normally says this is the word. Ahead there as you go, God will guide you.
Ndio waona hili neno hili linapewa uchambuzi na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu, ili kila mmoja afikie kuelewa.
So he's giving us the word. We are given to analyze it by the Spirit of God, by the Spirit of God, so that every one of us may be able to understand.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuelewa ya kwamba kumbe niliumbwa nitende matendo mema.
Understanding that, so I was created that I may do some good works.
Siri ni mimi nipende, nitake, niamini ya kwamba niliwekwa chini ya jua nifuate matendo mema, nisiishi mtu wa uchungu, niishi mtu wa kusamehe, na si uwezo wangu.
The secret is for me to love and have the willingness and also believe that I was put under the sun to do the good works. That I should not live a man of bitterness. I should live a man of forgiveness. And it's not my own strength.
Awezaye kuniweza ni Bwana Yesu.
The one to enable me is Jesus Christ.
Ni wewe uamini hilo, upende, utake, usichukizwe, usichukizwe.
So you should believe that. And you should love. And you should have the willingness. You should not be offended.
Uwezo watoka kwa Mungu wa kusamehe hata mtu amekutukana.
Then the power is coming from God. Or being able to forgive those who insult you.
Tusomee Waefeso 2:8 mpaka 9 mpaka.
You read for us. Ephesians chapter 2, 8 to 9.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyetengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God had before ordained that we should walk in them.
Hata ukiona shida imekuja
So if you see a problem have come,
na umeweza kuamini mpaka umevuka,
and you are enabled to believe until you have a breakthrough, it's not something that we should be boasting.
si kitu cha kujivunia, ni Mungu amekutia nguvu.
It is God who has strengthened you.
Haleluya! Ndio nakwambia asthma ilinikaza,
Hallelujah. That's why I'm telling you, asthma had attacked me,
lakini Mungu akanitia nguvu kuamini.
but God enabled me to believe.
Na mashetani wanasema utakufa, 2002 hutaiona.
And demons are telling me I'm going to die. You'll never see 2002.
Si nguvu zangu,
It is not through my strength.
ni Mungu akanitia nguvu kwa maombi ya watu.
It is God who strengthened me through the prayer of the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Juzi huku Nairobi, wiki mbili, wiki tatu zilizopita,
So 3 weeks ago in Nairobi, another brother made a call.
ndugu mwingine akapiga simu akasema, tuko hapa hospitali, mke wangu ni mjamzito,
He said, we are here in hospital. My wife is pregnant.
tumekuja aangaliwe,
We have come here for checks
maana siku za uzazi haziko mbali, japokuwa hazijafika.
because the days are nearing.
Lakini madaktari wamesema
But then the nurses are saying
ile umbilical cord, yani ile utumbo unaofeed mtoto
that umbilical cord,
huwa ni kitu kirefu tu kimezunguka humo.
it is normally saref tunnel.
Wanasema kimelinga hii shingo hii.
They are saying it is now surrounding the neck of a child.
Sasa wanasema
So they are saying
ni upasuaji tu ufanyike, hakuna njia nyingine, maana imeviringa hiyo shingo ya mtoto hiyo.
it is only cesarean that can be done because that cord is now surrounding the neck of the child.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mimi nimewaambia madaktari, kama ni hivyo niachieni,
So I have told the nurses, if that is the case, then leave her to me.
mimi sitaki mke wangu apasuliwe.
I don't want my wife to be operated.
Wakasema na hakuna njia nyingine.
So they said there is no any other way.
Wakasema, pastor,
So they said, Pastor,
mtumishi wa Mungu hatumpate kwa simu, lakini wewe tuombee huko.
we are not able to read the man of God, but you pray for us there.
Amen.
Amen.
Maana mimi sina imani hiyo.
Because I don't have that faith.
Mungu ageuze.
Let God change.
Nimewaambia mimi sitaki.
I told them I don't want.
Mke wangu kisu sitaki.
My wife to be operated, I don't want.
Mungu akasema, Mungu uliye ndani ya mtumishi wako, Mungu wa mama mwanzilishi, ndugu huyo amekuamini wewe na mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, mtimizie imani yake.
Then I said, oh God, who is inside your servant, God of the founder mother, that brother has believed in you and your servant Emmanuel K. Mzungu. Then fulfill to him according to his faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakusema hivyo kwa hila,
He didn't say that hypocritically, pretending to be believing when he's not believing, because you may be here,
ajifanya anaamini na haamini. Maana waweza kuwa hapa uko miongoni mwa waaminio na wewe wajifanya waamini na huamini,
you are among those who believe, but then you are pretending to be believing when you're not believing, and nothing will be done there.
hakuna kitu kitafanyika. Ni heri useme wazi, mimi siamini hapa.
You'd better speak it openly that I don't believe.
Usikae katikati ya waaminio na wewe huamini, lakini wajifanya waamini.
Don't be in the midst of believers when you don't believe, but you are pretending to be believing.
Akasema omba.
So he said, you pray.
Amen.
Amen.
Akasema yeye Mungu wa mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako, huyo amekimbilia Mungu, wewe wa mwanzilishi katika mtumishi wako, mtimizie haja ya moyo wake, maana ameamini.
I said, oh God, founder mother, who is inside your servant? This brother has run to you in his servant. Then you fulfill his desire because he has believed.
Basi akanyamaza karibu wiki mbili.
So he kept quiet for about 2 weeks.
Juzi akapiga simu
And again recently made a phone call.
anasema, sasa pastor, juzi tu kushinda jana, anapiga simu anasema, pastor, nashukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
He said, now, Pastor, this only recently, before the day before yesterday. He said, Pastor, I thank the God of the founder mother through his servant Emmanuel K.
Haya ni nini?
Mzungu. What is it?
Kwani umenisahau?
Oh, have you forgotten me?
Anasema, kwani wewe ni nani?
Then I said, who are you?
Maana mimi sikusave namba yake.
Because I never saved his number.
Si mimi yule niliyekupigia wiki juzi, nilienda na mke wangu kwa maternity, na wakasema ile utumbo wa mtoto ule ile kitovu kimebiringa hapo shingoni,
I am that brother who called you 3 weeks ago. I had gone with my wife to the maternity. And they were saying that the umbilical cord had surrounded the neck of the child.
wakataka wapasue, mimi nikakataa.
So they wanted to operate her, but then I refused.
Amen.
Amen.
Sasa juzi turudi huko, maana wakati wa uzazi umefika.
So again, we went back there because now the time of delivery had come.
Wakasema wewe ulikataa, wacha tupime kwanza.
Then they said you had refused. Now let us now examine her.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ameenda sasa, maana uchungu wa kuzaa umefika karibu.
Now she had gone because the labor time of giving birth had now come.
Wakasema wacha tupime, maana tulikwambia ule utumbo umeviringa shingo na mtoto hataweza kutoka.
So they said, let us take up some examination. Because we had told you that the umbilical cord had gone around the neck and the child won't be able to come out.
Wakaenda kwa darubini zao, scanning yao, wakasema ulifanyaje?
So they went there and made some scanning. Then they said, what did you do?
Na kuuliza ulifanyaje?
I'm asking you, what did you do?
Maana hakuna, ulifunguka wote.
Because all the cord now has gone back to normal.
Amen.
Amen.
Wakasema wewe una Mungu wewe, maana ile hakuna tena.
Then they said, you have God. Because that thing is no longer there.
Amen. Kwa hivyo tungoje uchungu uje.
Amen. So now let us wait for the labor pain to come.
Mama akajifungua kwa amani, akajifungua kwa amani, akajifungua kwa amani.
That mother delivered very peacefully. She delivered very peacefully. She delivered very peacefully.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu ana uwezo
Our powerful God is able to those who believe.
kwa waaminio, lakini usikae katikati ya waaminio na wewe huna imani na ukajivaa imani ya watu waaminio.
But don't be in the midst of believers and you have no faith and you pretend to be having faith.
Mungu hatafanya kazi.
God will never work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa hafanyi kazi.
God will never work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ana mtoto wake kwa Nairobi,
Today, they have their child in Nairobi.
wanatukuza Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wake.
They're glorifying the God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu ana uwezo kwa wapendao, kwa wapendao, kwa wasiochukizwa, kwa waaminio.
Our God is so mighty and has power. To those who love, to those who love, to those who are not offended, to those who believe.
Yeye ni mwenye uwezo, hakuna asilowezekana kwake,
He has the power. There is nothing that is impossible to him.
kwa atakaye, kwa apendaye, kwa asiyechukizwa, kwa afuataye kwa furaha, kwa imani, si kwa kulazimika, kwa hiari ya moyo wake, kwa kutaka kwake, kwa kupenda.
To those who want, to those who love, to those who are not offended, to those who follow joyfully, by faith, not being forced, by their own willingness and their own willingness and with love.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
Hallelujah. Let us all stand up.
Wewe uko humu, umelazimika kuwa humu.
You are here. Are you forced to be here? We were created that we walk in good deeds, which God ordained initially.
Tuliumbwa tuenende kwa matendo mema ambayo Mungu aliyaweka tangu asili, ili tuyatende
It is for us to do them to those who love, to those who love.
kwa wapendao, kwa wapendao. Amen.
Amen.
Tusomee Warumi hiyo 28 na 8:28.
Read for us the book of Romans.
Maana anafanya kazi kwa wapendao, kwa waaminio.
Because he is working together with those who love, to those who believe.
Hatafanya kazi maana wewe uko kanisa, waishi katikati ya waaminio na huamini na husemi siamini.
He will not work because you are in the church and you are in the midst of people who believe and you don't believe and you don't say that I don't believe.
Hafanyi kazi hata ukaombewa mara ngapi, mpaka useme ama mimi siamini.
He will never work, even if you have prayed for you many times, until you say that I don't believe.
Haleluya, nisaidieni imani yangu.
Hallelujah. Assist my faith.
Mmoja akasema hapa ndani ya Biblia, naamini lakini nisaidie kutokuamini kwangu.
One said in the Bible here, I believe, but assist me in my disbelief.
Akasaidiwa kutokuamini kwake, shaka aliyokuwa nayo, muujiza ukafanyika.
He was assisted in his disbelief, and the problem that he had, a miracle was done.
Haleluya, tusomee tu twende.
Hallelujah. You read for us the book of Romans.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose.
Haleluya, anafanya kazi kwa wapendao, kwa watakao, kwa wenye nia, wakijua ya kwamba siwezi mwenyewe, niliumbwa nienende kwa matendo mema ambayo Mungu aliyaweka tangu awali.
Hallelujah. He is working together with those who love, to those who have the willingness, to those who have the mind, knowing that I'm not able on my own. I was created that I do some good works which God had ordained initially.
Ni wewe upende, ni wewe uamini
It is for you to love. It's for you to believe.
Mungu wa zamani.
Our old God.
Amen.
Amen.
Ndio mtumishi wa Mungu.
That's why the servant of God, hallelujah,
Haleluya, anatukumbusha tuenende kwa Mungu wa zamani.
is reminding us to walk according to the old God.
Tuimbe wimbo wetu huo ambao mtumishi wa Mungu uko ndani ya moyo wake, maana habari hizo ni za Mungu wa zamani ambayo wengi leo wamechukizwa na Biblia hii,
Let us sing our song, because the song is in the heart of the servant of God. Because all those commandments are of the old God, which many of us today are offended of the Bible.
wanataka waibadilishe, hawapendi maneno ya zamani ya Mungu haya, wanasema yamekuwa ya zamani, na Yesu ni yule jana, leo na hata milele, anafanya kazi kwa wapendao.
They want to change it. They're not loving the old word of God. They saying they have waxed old. And Jesus is the same yesterday and today and forever. He's working with those who love.
Ndugu yule akapenda, utumbo ukatolewa kwa shingo la mtoto,
That brother loved, and the umbilical cord was removed from the neck of the child.
mtoto akatoka kwa amani.
And the child came out peacefully.
Leo wana mwana wao.
Today they have the child.
Amen.
Amen.
Maana walipenda.
Because they love.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anafanya kazi kwa wapendao, si wachukizwao.
God is working to those who love. No people are offended.
Tufurahi tena.
Tufurahi tena tumsifu.
Oh,
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
sauti, sauti, sauti,
Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tuamini kwake.
Tuamini kwake.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Kanisa tufurahi tena tumsifu.
sauti ya kupaa, sauti ya kupaa.
Tuamini kwake. Tumsifu. Sote tufurahi tena tumsifu. Oh, tuamini kwake. Tumsifu. E Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani, ni Mungu wetu wa zamani, Mungu asiyeshindwa, e Mungu asiyeshindwa, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa upendo. Tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa kupenda, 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 tumfuate kwa kupenda.
Sema tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake. Kanisa tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake. E Mungu wetu wa zamani, Mungu wetu wa zamani, E Mungu asiyeshindwa, Yeye ni Mungu wa zamani, Mungu wa mwanzilishi, Yeye ndani ya mtumishi, E Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa mwanzilishi,